Na Rais William Ruto ametoa agizo la upelelezi wa tukio la kuogofya ambapo miili zaidi ya 10, wengi wakiwa wanawake, wameopolewa katika eneo la Kware, Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi. Ruto ameamuru mamlaka ya ujasusi kufanya uchunguzi wa haraka, akisisitiza waliohusika na mauaji hayo watakabiliwa na nguvu zote za sheria. Miili hiyo iliyokatwa katwa kwa njia ya kutisha na kuwekwa ndani ya magunia na mifuko ya plastiki kisha kufungwa kwa kamba imezua mshtuko na ghadhabu kote nchini.
Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba kule Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest extent.